Nikuulize wewe.
Uniulize mimi?
Ndio.
Tina.
Niache. Usinisogelee. Usisogee kwenye maisha yangu. Wala usinijue kuanzia leo. Usinijue. Fata yako na mimi nifuate yangu. Kabaki na mke wako mbwa wewe.
Tina. Tina. Tina ananijibu hivi hivi. James.
Mr. King.
Kunaendelea kitu gani?
Inabidi nikuulize wewe.
Weka chini.
Vipi kwani?
Ananichanganya sana bro.
Anakuchanganya nini? Nimemkuta Tina hapa akiwa analia.
Analia?
Ndio. Anadai kwamba ana mke. Nikamuuliza nani? Anasema rafiki yangu.
Ndio.
Je, analozungumza ni la kweli?
Kwamba mimi na mke au sijakuelewa? Hebu funguka.
Wewe mwenyewe kazungumza una mke.
Mimi? Kwani wewe ulifahamu hilo?
Mimi silijui.
Sasa mimi ningefanyaje? Hata kama ungekuwa ni wewe, wewe ungefanyaje?
Hukuwahi kunishirikisha na kuniambia kama una mke.
Sikuweza kupinga mimi. Ningewezaje kupinga? Ningewezaje kupinga kaka? Kama mimi nishatoka naye mwanamke. Lakini mwisho wa siku mke wangu sijui nani kampatia taarifa. Ndio nikampata yule fumanizi. Mimi ningejizuia kivipi? Ningewezaje? Lakini mimi kusema kweli Tina mimi nampenda sana. Sana sana sana.
Na mkeo?
Nampenda pia. Lakini mpaka sasa hivi sijui nifanye nini sasa. Sina cha kutenda tena. Ila nakuomba kitu kimoja kaka. Please. Naomba unisaidie. Tina bado namhitaji sana. Mimi najua zinamchanganya tu hasira. Hakuna linalokaa na mwanzo likakosa mwisho. Naomba uzungumze naye.
Hiyo ondoa shaka. Nitakusaidia. Lakini endapo atanisikiliza.
Na imani atakusikiliza. Kwa sababu pindi tu nilipofika mimi hapa hajataka kunisikiliza. Lakini wewe umekuwa naye muda mrefu sana. Kimantiki kabisa inaonekana anao uwezo wa kukusikiliza.